Chaguo la kwanza katika mchakato ule wa uchujaji lilikuwa ni aliyekuwa madarakani. Chaguo la pili lilikuwa ni kuhusiana na gender equality, kwa maana nafasi ya tatu ilikuwa ni nafasi moja tu kwa wagombea wengi ambao wanakuwepo, hasa wale ambao hawana swala la gender. Kwa hiyo ukipitisha mwanamke mmoja, ukipitisha na diwani au mbunge aliyekuwa yupo, ina maana nafasi iliyobaki ni tayari tumebana mchakato wetu wa kidemokrasia. Na wengi wa walioingizwa katika fuko lile baada ya kwamba sio watatu tena wamefanya vizuri. Sina idadi kamili, lakini wengi wameshinda baada ya kurejeshwa katika ile awamu ya pili. Maana yake kuna watu bora tuliwaacha nje ya uwanja kwa mujibu wa kanuni, lakini mtanzuko, ile decree ilipoondolewa na mkutano mkuu wa taifa, ikawa imesaidia kuweka mawanda makubwa ya kupataji wagombea wetu. Narudia, mwaka huu tuna wagombea wazuri wasafi ambao wamepita kwenye machujio matatu. Tunaita ni double titration. Tumechuja kama tunatengeneza pombe ya gongo, maana yake imepita chujio la kwanza ikapita ya pili, yani ni double refine. Alichujwa, akachaguliwa, akateuliwa. Sisi hatuchaguani ukiwa home. Mtu unajiunga bale ndio ishakuwa mgombea huko, kuona kuwa hapana, hii biashara hapa hatuna. Lazima upite kwenye mchakato. Chama kikubwa kina mchakato mkubwa wenye gharama kubwa na maumivu makubwa pia kwa wale ambao wanakuwa wamekosa. Kwa hiyo, lakini wote ni mashahidi kwamba halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Dar es Salaam inayoongozwa na Abasi Zuberi Mtemvu na Elias Mpanda imetimiza wajibu wake vizuri na maeneo yote yamekuwa shwari, hakuna malalamiko makubwa wala kelele kubwa, kwa maana kila mmoja ameridhika. Majayanti wakubwa wameanguka katika uchaguzi huu, madiwani wa zamani, manaibu meya wameanguka, na wote wamekaa kimya, kwa sababu ndio demokrasia na ndio malipo ya demokrasia ambayo tumeonyesha ukuaji wake katika Chama cha Mapinduzi, hasa katika msimu huu wa 2025 kuelekea uchaguzi mkuu. Mji Mwema amependekezwa Omari Ramadhani Ngurangwa, kata ya Kigamboni. Kata ya Mji Mwema ni Omari Ramadhani Ngurangwa. Kata ya Kigamboni ni Doto Doto Msawa. Kata ya Kimbiji ni Bi Maimuna Mwenyipungu Yusuf. Kata ya Tungi Ernest Mafimbo Ndamo. Kata ya Somangila ni Juma Ali Luja. Kata ya Vijibweni ni Nicolaus S. Mranda. Kata ya Kisarawe Isa Mohamed Zahoro. Kibada Amina M Sambo. Pemba Mnazi Abdul Malik Ali Mkalapema. Tumekamilisha kata 9. Katika Ilala jimbo la Segerea, kata ya Vingunguti amependekezwa Omar Saidi Kumbilamoto. Tabata amepitishwa Sudi Kasim Sudi. Kata ya Kisukuru aliyependekezwa ni Lucy Jeremia Lugome. Buguruni amependekezwa Zahoro Mohamed Muhaji. Bonyokwa amependekezwa Tumike Jabiri Malilo. Kiwalani amependekezwa Idi Mohamed Bura. Minazi Mirefu ni Godlisten Onel Marisa. Kata ya Mnyamani Shukuru Abdalla Dege. Kata ya Kimanga ina Julius Peter Limo. Segerea aliyependekezwa ni Robert Jes Manangwa. Kinyerezi amependekezwa John Rioba Mrema. Liwiti amependekezwa Alice Joshua Mwangomo. Katika jimbo la Kivule, kata ya Kipawa amependekezwa Yusufu Masige Lima. Kitunda amependekezwa Vedasto Victor Kagombora. Kata ya Kipunguni ina Steven William Mushi. Msongola amependekezwa Magdalena Thomas Nkoba. Kata ya Kivule ni Rajab Shaban Manyinya. Kata ya Mzinga amependekezwa Job Ibrahim Isaac. Kata ya Majohe amependekezwa Julius Mataro Gekula. Kata ya Pugu amependekezwa Frank Joseph Mangati. Pugu Station amependekezwa Salum Shaib Omari. Jimbo la Ukonga, kata ya Ukonga yenyewe amependekezwa Ramadhani Ali Bendera.
Kata ya Chanika Gaudens Samumba Kashoka. Buyuni amependekezwa Jessica Mixon Moto. Zingizi no, hapana. Kata ya Buyuni bado mgombea wake, kuna michakato ya kisheria inarekebishwa. Kwa kata ya Buyuni bado haijapata mgombea. Kata ya Zingiziwa ameteuliwa Selemani Ayubu Kaniki. Kata ya Gongo la Mboto ameteuliwa Kenneth Alphonse Mlawa. Temeke Kilakala ameteuliwa Ezekiel Zuberi Magoa. Sandali ameteuliwa Mrisho Hassan Kamba. Tandika ameteuliwa Uzairu Abdullah Athman. Temeke 14 ameteuliwa Mariam Juma Mtemvu. Kata ya Azimio ameteuliwa Hamdun Ali Muhammad Saddam. Kata ya Mtoni Abbas Omar Kilapo. Kata ya Chang'ombe ni Caroline David Hendrick. Kata ya Buza ni Muhammad Athman Rashid. Kata ya Kurasini Celestin Pakras Nyankunga. Kata ya Makangarawe ameteuliwa Fadhili Amani Awami Mboga. Keko ameteuliwa Ismaili Saidi Amanzi. Miburani ameteuliwa Juma Rajabu Mkenga. Yombo ameteuliwa Mustafa Muhammad Kashakala. Toangoma ameteuliwa Zebedayo John Msigwa. Kibonde Maji ameteuliwa Abisai Richard Lumato. Kiburugwa ameteuliwa Rashid Hassan Chabruma. Kijichi ameteuliwa ndugu Tibelio Exaveri Kalinga. Mbagala ameteuliwa Abdul Karim Hamisi Pazi. Mbagala Kuu ameteuliwa Ramadhani Saidi Selu. Kata ya Chamazi ameteuliwa Abdul Majid Ngililea. Kata ya Charambe ameteuliwa Mkonge Hakika Katani. Kata ya Kilungule ameteuliwa Samueli Ngabo Nkwabi. Kata ya Mianzini ameteuliwa Mzee Abdallah Mzee Mbwera. Pia hapo kuna ambao walitoka kwenye viti maalum na kugombea kata. Kuna mwanamama watatu katika wilaya ya Kinondoni. Amepita Mama Wage kata ya Hananasif, alikuwa viti maalum mwanzo. Amepita Grace kata ya Wazo, alikuwa viti maalum. Ameshinda Rehema Mandingo Mikocheni, na alikuwa ni viti maalum. Kwa hiyo mwamko wa kina mama umekuwa ni mkubwa katika kugombea nafasi za kata, lakini wengi wametetea pia nafasi zao katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo uteuzi wa wagombea udiwani katika mkoa wa Dar es Salaam kata 101 kati ya kata 102 ni huo. Wakati wote tutawaeleza kuhusiana na kata ya 102 kata ya Buyuni nini ambacho kimejiri. Chaguo la kwanza katika mchakato ule wa uchujaji lilikuwa ni aliyekuwa madarakani. Chaguo la pili lilikuwa ni kuhusiana na gender equality, kwa maana nafasi ya tatu ilikuwa ni nafasi moja tu kwa wagombea wengi ambao wanakuwepo, hasa wale ambao hawana swala la gender. Kwa hiyo ukipitisha mwanamke mmoja, ukipitisha na diwani au mbunge aliyekuwa yupo, ina maana nafasi iliyobaki ni tayari tumebana mchakato wetu wa kidemokrasia. Na wengi wa walioingizwa katika fuko lile baada ya kwamba sio watatu tena wamefanya vizuri. Sina idadi kamili, lakini wengi wameshinda baada ya kurejeshwa katika ile awamu ya pili. Maana yake kuna watu bora tuliwaacha nje ya uwanja kwa mujibu wa kanuni, lakini mtanzuko, ile decree ilipoondolewa na mkutano mkuu wa taifa, ikawa imesaidia kuweka mawanda makubwa ya kupataji wagombea wetu. Narudia, mwaka huu tuna wagombea wazuri wasafi ambao wamepita kwenye machujio matatu. Tunaita ni double titration. Tumechuja kama tunatengeneza pombe ya gongo. Maana yake imepita chujio la kwanza ikapita ya pili, yani ni double refine. Alichujwa, akachaguliwa, akateuliwa. Sisi hatuchaguani ukiwa home. Mtu unajiunga bale ndio ishakuwa mgombea huko, kuona kuwa hapana, hii biashara hapa hatuna.
Lazima upite kwenye mchakato. Chama kikubwa kina mchakato mkubwa wenye gharama kubwa na maumivu makubwa pia kwa wale ambao wanakuwa wamekosa. Kwa hiyo lakini wote ni mashahidi kwamba halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Dar es Salaam inayoongozwa na Abasi Zuberi Mtemvu na Elias Mpanda imetimiza wajibu wake vizuri na maeneo yote yamekuwa shwari, hakuna malalamiko makubwa wala kelele kubwa, kwa maana kila mmoja ameridhika. Majayanti wakubwa wameanguka katika uchaguzi huu, madiwani wa zamani, manaibu meya wameanguka, na wote wamekaa kimya, kwa sababu ndio demokrasia na ndio malipo ya demokrasia ambayo tumeonyesha ukuaji wake katika Chama cha Mapinduzi, hasa katika msimu huu wa 2025 kuelekea uchaguzi mkuu. Kuwapongeza walioteuliwa. Pili ni kujiandaa kufuata taratibu za chama za namna ambavyo tutaendesha kampeni zetu. Lakini tatu, na wao kuwa na ubunifu wao wa namna ya kuzisaka kura zao pamoja, yani kura za CCM, kwa sababu tunakwenda na mafiga matatu. Kila mgombea wa CCM ataomba kura mara tatu, ya diwani, ya mbunge pamoja na ya rais. Narudia, wagombea walioshinda ni marufuku kwenda kuwatambia wale ambao hawajateuliwa. Wao wamepewa dhamana ya kupeperusha bendera ya CCM, wawaheshimu walioshindana nao kwamba ni washindani halali na halisi, na washirikishe katika kampeni zao, na kama itawezekana wawe ndio wasaidizi wao katika kampeni, kwa maana mameneja wa kampeni, ili kuonyesha umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hatutaruhusu utengano hata mara moja, na chama chetu kina mapana yake. Yoyote atakayeendeleza makundi baada ya uteuzi huu atakuwa amejitafutia matatizo ya uhai wake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hili tunaliweka waziwazi. Makundi tutaenda kwenye mikutano ya kata kuyahakikisha yanavunjika, lakini kwa kauli hii kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya mkoa mbele ya makamu wa rais wa Zanzibar, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, tulisema wagombea wote na viongozi wote wa CCM wakavunje makundi ya kura za maoni ambayo yalikuwa ni makundi halali kwa mujibu wa mambo ya uchaguzi, lakini sasa wakavunje makundi yale. Tunasaka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kampeni zetu zitakuwa kampeni za nguvu sana, sio nguvu kwa maana ya mabavu, lakini zitakuwa zina mbwembwe nyingi na heka heka nyingi, kwa sababu kuna mambo mengi yamefanyika katika serikali hii ya awamu ya sita. Tunakwenda kushinda kata zote 12, 102. Tunakwenda kushinda majimbo yote 102. Kwa nawaambia watu, ushindi wa CCM 2025, kura za Daktari Samia Suluhu Hassan tutazoa na chepe na sio kura moja moja. Yaani chepe la kwanza Samia, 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 na wakifanya mchezo tutatoa na kirikuu. Yaani kirikuu ngapi zina kura za Samia? Kwa nini? Kwa sababu tunajivunia kazi nzuri aliyofanya Samia na wasaidizi wake katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa awamu ya sita.